Ni takribani miaka 41 sasa tangu kutokea kwa vita ya Kagera. Najiuliza mengi kuhusu kilichojiri miaka hiyo. Ili kujua hili, nimefika wilayani Busega na kuzungumza na mashujaa walioleta heshima ya taifa dhidi ya adui Idi Amin Dada.
Askari wa Uganda wakaja akachoma nyumba sehemu za Kakunyu, walichoma nyumba kama 25. Sasa hapo ndio vurugu ilipoanzia. Sasa ikafikia hatua rais wetu ambaye ni jemedari wa majeshi wakati ile alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakuvumilia, akaona hili sasa haiwezekani kuwa tunapewa matusi na wakati anakuja amechoma nyumba. Ndipo alipoamua tumevamiwa.
Tulipambana, mimi nilipitia Kakunyu, nikapitia maeneo ya Buzibwela, Mbalala, Fort Portal, Hoima, Masindi, tukakamata hii barabara ya kwenda Arua. Tulipofika Arua pale barabara nyingine kaenda Gulu, tukavuka kwenye maporomoko ya Karuma Falls, baadaye tukaenda kupita daraja la Pakwachi mpaka Arua mpaka Koboko alikozaliwa Nduli Idi Amin. Tulipambana sana.
Wapo waliokwenda vitani licha ya kuwa hawakuwa wanajeshi. Hawa walijitolea kwa moyo mmoja kulikomboa taifa. Je, nini kiliwasukuma kufanya hivyo?
Mimi nilijitolea kufuatana na wito wa rais. Rais mwenyewe alisema kwamba wananchi wote wapiganie nchi yao, maanake tumevamiwa na nduli, lazima kila mtu awe mstari wa mbele.
Tuongezeke wanajeshi wa kujitolea kusudi tumshinde nduli, nchi yetu iwe na usalama. Na sisi tukaamua twende tukapigane kwa nguvu zote kwa kupambana.
Aprili 1979 majeshi ya Tanzania yalifanikiwa kuuteka mji wa Kampala, lakini hawakufanikiwa kumtia nguvuni Idi Amin, ambapo inaelezwa alitorokea nchini Saudi Arabia. Pamoja na hayo yote, mashujaa hawa wana mengi mioyoni mwao.
Kwa sisi tuliopo basi serikali kwa Tanzania yote hii tulindwe tuliopigana vita.
Mimi naomba kitu kimoja, atuwekee bima ya afya.
Baada ya kuwa wameshinda vita walipokelewa na rais, lakini pia wasanii walikuwepo ikiwemo Zail Alzolo ambaye aliwaimbia wimbo huu wao wamependa kumaliza nao.
Katika muda mfupi
Naona mashikala wageni.
nani kwetu ni rafiki, nani kwetu ni adui.
Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa baada ya mashujaa kuwa wanapokelewa hapa nchini baada ya kumaliza kazi ya kumshinda Nduli Idi Amin. Kutoka wilayani Busega mkoani Simiyu, Rehema Evance, Azam News.